Bima Pub, urahisi wa maisha.
Okay, nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina mimi naitwa Ezekiel Kwakwa almaarufu kama MC Kwakwa. Tumewaita hapa kwa neno moja tu ambalo ni mahususi sana. Tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2023 kuna tamasha kubwa sana ya kimataifa ambayo itafanyika katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi, ambapo ni Pilipili Comedy Festival. Yani, ni show kwa kweli ambayo itakuwa ni ya tofauti sana. Kwa hivyo leo tumewaita waandishi wa habari mahususi kabisa kwa ajili ya MC Pilipili kuweza kuintroduce hiyo show ili wote tukae tayari. Lakini kutakuwa kuna wasanii wakubwa sana wa kimataifa. Kwa hiyo itakuwa ni show ya aina yake, ni show ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Niseme tu Tanzania kwa sababu sio tu Dodoma. Kwa hivyo niwashukuru sana, lakini nisizungumze sana, nisizungumze mengi. Nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha MC Pilipili ambaye ndiye mwandaaji mkuu wa shindano hili au tamasha hili la Pilipili Comedy Festival. Karibishe sana kiongozi uzungumze, lakini baada ya hapo wanahabari tutatoa nafasi ya kuuliza maswali mawili matatu ili Watanzania waweze kupata vizuri hii taarifa ambayo tumeweza kuwaita hapa kwa siku ya leo. Karibishe sana Mheshimiwa MC Pilipili.
Asante sana Mbukwenyi. Mara leo mimi nimefurahi sana kwanza kukutana na ndugu zangu wa Dodoma, na najua napoitwa kama MC wa taifa au kuonekana kama mchekeshaji wa taifa ni kwa sababu mzizi wangu ulitokea hapa. Kwa hivyo mostly, yani kila ninapokuwepo Dodoma, yani najisikia vizuri zaidi kuliko hata mtu ambaye yuko nje ya nchi, yuko wapi. Mostly mimi ninapokuwepo Dodoma na ninapokuwepo hata Swaswa pale, moja kati ya sehemu pekee ambayo ninashinda kwa miguu, natembea kwa miguu kwa sababu hapa ndio sehemu ambapo watu wamenitengeneza. Kwa hivyo nataka ni washukuru sana kwanza watu wa Dodoma kwa sababu watu wa Dodoma ndio walionitengeneza mimi. Kuanzia shule ya Kiendege, shule ya Ipagala, Swaswa kule, Bahi kule kijijini kwetu, lakini hata Dodoma Sekondari ambako nilianzia na kipaji changu kilipatikania pale. Kila mmoja kuna namna ambavyo amechangia. Na najua kwenye pirika za maisha pa kwenye sehemu fulani ambayo tumefikia, mnajua kabisa ya kwamba stand up comedy kama stand up comedy kwa nchi yetu ya Tanzania, Mungu alinipa neema hiyo ya kuianzisha kwa ukubwa katika ile sehemu ya kuipeleka katika sehemu kubwa, na ndio maana tunapofanya event hii kubwa ya Homecoming King Dodoma Comedy Festival ni event yetu ya pili kwa ukubwa, lakini tayari ikiwa imeshatanguliwa na event nyingine zaidi ya 7 au 8 ambazo kipindi hicho tulikuwa tunafanyia Royal kule, na najua wengi wanajua kwamba show za kwanza comedy especially kwa mikoani au hata kwa hapa zilianzia pale Royal ambako nilikuwa nafanya karibu kila Christmas, na mpaka baadaye katika show ya mwisho tulifanya karibu kama 2019 nafikiri, ambayo nilimleta Eric Omondi kwa mara ya kwanza pale Morena, na ilikuwa ni sold out event, na ilikuwa ndio event yangu ya mwisho ambayo hata marehemu mama yangu alihudhuria. Na wengi nataka kuwashukuru sana kwa sababu baada ya mama yangu kufariki nilipumzika kufanya show kwa kama miaka miwili hivi. Sikuwa nafanya show kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naendelea na vitu vingine na shughuli zingine za huduma, za kusaidia watu na vinginevyo. Kwa hivyo katika kipindi cha mwaka huu baada ya miaka miwili sasa nimeshapata nguvu za kutosha, tumeshaanza show tena, na wale mnaonifuatilia mtajua kwamba tulianzia Morogoro tukafanya show pale mwezi wa 12, baadaye tukaenda Mtwara tukafanya show ya Valentine, alafu tukaenda Masasi tukafanya show ya ilikuwa ya Idi. Na katika hizo sehemu ambazo nimeenda wako watu ambao walikuwa wanasafiri kutoka mikoa ya jirani kuja kwa sababu walikuwa wamemiss kuona jinsi ninavyokuwa stejini. Na nimeona sasa nifanye ile Homecoming King Dodoma Comedy Festival show kubwa kabisa ya comedy ya mimi kurudi tena Dodoma siku ya tarehe 30, na tumeamua this time tuchukue ukumbi mkubwa kabisa wa Mabeo. Katika ule ukumbi wa Mabeo complex hapa Dodoma ndio sehemu ambapo tutafanyia show kubwa sana, na watu wengi ambao wasanii wengi actually, pamoja na watu wengi ambao wamekuwa wakiniomba, bwana tunaomba urudi, tunaomba urudi, na mashabiki wangu sehemu tofauti tofauti, lakini pia na wasanii tofauti tofauti ambao wameniomba, bwana Pilipili wai, Pilipili wai. Kwa hiyo nakumbuka sana Eric Omondi alishanicheki mara kadhaa kuniomba, na aliposikia kwamba nafanya event kubwa ya kurudi tena katika sanaa na kuendelea, yeye mwenyewe pia atakuwepo Eric Omondi.
Akiwakilisha makomedian wa Afrika ya Mashariki, lakini pia atakuwepo Mpoki, kaka yangu ambaye namheshimu sana, huyu anatokea Dar es Salaam. Tunamfahamu Mpoki kutoka Original Comedy, lakini pia atakuwepo Ben Paul. Ben Paul nikija nawe tutampunguzi hapo. Mwenegwe Beni. Bernard atakuwepo hapa, lakini pia watakuwepo TNC Band, kama ambavyo tunawajua na wenyewe pia watasimama na sisi na waheshimiwa wengi sana ambao wataambatana na sisi. Tayari tumesha peleka barua kwa kumuomba Mheshimiwa Spika Tulia Ackson aweze kuwa pamoja na sisi, na tunajua mama yetu huyu anatusikiliza vizuri sana, anaweza akawepo, na pia Mheshimiwa mbunge wetu wa hapa Dodoma mjini naye pia tayari tumesha mwalika, na naibu waziri Mheshimiwa Mavunde amepokea kwa furaha kubwa. Unajua Mavunde amekuwa mgeni rasmi katika eventi zote 7 ambazo zimekuwepo hapa. Lakini pia kwa vijana wetu wanaofanya comedy pia na vitu mbalimbali wa hapa mjini, mwakilishi wao kwa Masai, moja kati ya makomedian wazuri sana wa hapa hapa Dodoma, na yeye atakuwepo, kwa sababu hii tunatengeneza kama platform nzuri sana ambayo pamoja na wa comedian wakubwa wa kimataifa watakao kuwepo, lakini pia tutatoa uwanja mkubwa kwa makomedian au wachekeshaji au watu wenye vipaji wanaofanya vizuri wa kutoka hapa Dodoma na wenyewe pia kuweza kuonekana katika siku hiyo. Kwa hivyo itakuwa ni siku kubwa sana sana sana, tunategemea kuwa na watu zaidi ya 1500. Kwa hivyo soon tutarudi kuja kutangaza viingilio, lakini pia tutarudi kuja kutangaza kwamba sehemu gani unaweza kupata, lakini this time nataka tujue Dodoma Comedy Festival inafanyika tena kwa mara nyingine. Na mara nyingi huwa ina au mara kwa mara huwa inatokea hivyo. Wengi wanajua hata unapomwangalia Davido. Davido baada ya kufiwa na mtoto wake alitulia miezi 6, hakuwa na post chochote, hakuwa anafanya chochote, na katika kurudi alifanya show kubwa sana na alikuja kutoa wimbo wake ambao unaona trend sana, lakini alifanya show kubwa kabisa Lagos. Umeona, pamoja na kwamba anafanya show Marekani na sehemu mbalimbali, alifanyia Lagos kwa sababu alikuwa anataka baraka za nyumbani. Kwa hivyo this time mimi nafanya show Dodoma. Hii ni show yangu ya Homecoming King, kama mfalme wa stand up comedy ambaye nilitengenezewa hapa. Hapa ndipo nilipotokea, katika mchanga wa hapa, katika watu wa hapa ndipo ambapo nimekuwepo, na mimi naamini ya kwamba kwenye kila kitu ambacho nakifanyia kutokea hapa ndipo ambapo nafanikiwa zaidi. Kwa hivyo tarehe 30 mwisho wa mwezi huu, katika kila mwezi mzima huu tutakuwa tunaiongelea hii event, na napenda usikose tarehe 30, show kubwa kabisa ya Dodoma Comedy Festival ya Homecoming King ya MC Pilipili ambayo itafanyikia pale Mabeyo Complex. Na watu ni wengi sana, na kama nilivyosema tutakuwa na live band ya TNC, watakuwepo waimbaji kadhaa ambao tumewachukua wenye vipaji, lakini pia atakuwepo Ben Paul, lakini pia watakuwepo waimbaji wa gospel wanaitwa Zabron Singers, wale mkono wa Bwana, na wenyewe pia watakuwa pamoja na sisi. Watakuwepo sehemu ya vijana ambao wanafanya comedy sasa hivi wa hapa Dodoma, wa Kokosha na Masai, pamoja na hawa unaona kwenye Cheka Tu na baadhi ya watu ambao wako pia kwenye Watu Baki. Wengi ni watoto wangu ambao wametokea kwenye stage yetu, kwa hiyo watakuwa na sisi, na kina Oscar Nyerere ambao tumewaona, kina Dogo Pepe na wengineo, lakini pia atakuwepo Mpoki akiwakilisha wale maguru wa comedy wa hapa kwetu. Lakini kwa mara ya pili tunamrudisha tena Eric Omondi kutoka Nairobi, Kenya, ambaye anakuja naye pia kwa ajili ya kumpokea MC Pilipili. Kwa hivyo kikubwa cha kwanza, kama we ni mwana Dodoma, hii ni show kubwa sana ambayo unatakiwa ujiapize kutokukosa, kwa sababu najua si tu nyinyi mlinimiss mimi kwenye stage, mimi nilimiss kuwepo kwenye stage. Kwa hiyo nitafanya kitu kikubwa na sijua sijapanda karibu ya miaka miwili sijakuwepo kwenye stage. Kwa hivyo this time nina hamu ya kila kitu ninachokisikia na napata komedi yake. Kuanzia nilivyosikiza mahojiano ya Feitoto, nilivyoangalia rais wa Marekani alivyoanguka juzi. Umeona, yani kwenye kila kitu nikiangalia najua bwana hii comedy iko pale. Kwa hivyo nimeandika kwenye diary yangu imejaa vizuri sana. Ninachohitaji wewe njoo na mbavu zako. Kwa hiyo kuanzia hii leo tarehe 2 mpaka tarehe 29, mtu yoyote akuchekesha usicheke, tunakuja kucheka wote kutoka hapa makao makuu, tunachekea pale Mabeyo Complex. Umeona kwa baraka ya viongozi wengi sana wa serikali watakao kuwepo, vyuo vyote vya Dodoma, wafanyakazi wote wa ofisi za serikali ambao wako hapa, lakini pia kipekee wafanyakazi wa Ikulu ya Yetu ya Tanzania ambayo ipo hapa Dodoma. Na siku ya uzinduzi wa Ikulu bwana, mimi nilikuwepo pale. Na wote na wenyewe nataka kuchukua nafasi hii pia kuweza kuwaalika waweze kufika. So hii pia itakuwa ni siku ya Dodoma yetu. Nataka tuje tu enjoy, tuje tufurahi. Kidodoma tuna vitu vyetu kama zabibu na vitu vingine ambavyo tunajivunia sisi wenyewe watu wa Dodoma. Tupate sehemu yetu ambayo tutakuwa tunakutanika, tuna enjoy, tunafurahi kweli kweli. Tarehe 30 Mabeyo Complex, the homecoming king of comedy in Tanzania, MC Pilipili. Karibuni sana katika Dodoma Comedy Festival. Usikose.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.